Ebana, ujambo na karibu mtazamaji wa Bongo Super Media. Siasa ya Tanzania hivi sasa imepamba moto kweli kweli, hasa katika upande wa chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Heche katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika maneno haya kwenda kwa upande wa ACT Wazalendo, ambapo ACT Wazalendo wakiwepo pamoja na Zitto Kabwe. Sasa Heche kaandika hivi na nukuu: mnaenda kwenye ziara badala ya kujenga hoja dhidi ya CCM, mnahangaika na ajenda ya no reforms no election. Elezeni watu hoja zenu, waambieni watu mnachotaka kufanya. Msimamo wetu uko pale pale na ndio msimamo wa nchi. Mnasema mkipata wabunge hata watatu mtaizuia CCM bungeni. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika John Heche katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Sasa hapa alikuwa anawaambia ACT Wazalendo kwamba wanaenda katika majukwaa badala wazungumzie mambo yao, wanazungumzia masuala ya no reforms no election, wakati huo ni msimamo wa Chadema na msimamo wa Chadema uko pale pale. Basi wazungumzie hoja za kuhusiana na CCM, sio tu kuongea mambo ambayo hayawahusu. Ndio lengo ambalo hapa John Heche amelimaanisha kwamba ACT Wazalendo napenda sana kuzungumzia mambo ya Chadema. Ikumbuke tu kwamba Zitto aliweza kusema kwamba ikiwa watu wataacha uchaguzi ama watahususia uchaguzi ni kama kumwachia CCM aingie madarakani kiulaini. Aliweza kuzungumza maneno hayo, hivyo Heche hakuyapenda ndio akamjibu hivyo. Sasa Zitto Kabwe akajibu kwa chini, akaandika kwamba taka taka. Kwa maana yake hapa hichi ambacho kimeandikwa na John Heche ni takataka, hakina maana yoyote. Du. Na Kigogo 2014 akaandika hivi: kwa mwendo huu wa Zitto, Dalali Kabwe sioni kama atarudi bungeni kama mbunge, siku hizi hana hoja tena, kabakia kinachomuijia mdomoni anatema tu, kama anasumbuliwa na mimba changa. Mwisho kunukuu. Haya ni maneno ya Kigogo 2014. Ngoma imewaka sasa upande wa pili, ACT Wazalendo na Chadema. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.